Waqad tawaqafa fihi kibaru laima fasalimu, ulama wakubwa wamekaa kimya kwenye masail kama haya ya kukufurisha Waislamu, wakasalimisha wakasalimika. Wa aqdama alayhi almubtadiuna fasaqatu, kisha wakayavamia mambo kama haya makubwa ya kukufurisha watu ambao hawana elimu wakapotea. Wallahi sahih, wallahi sahih. Ukitizama hawa vijana wengi wanaingia msituni, porini, utakutana ni vijana vijana tu, ni vijana wana elimu, na kama watakuwa miongoni mwao wamehifadhi, hawajasoma elimu kwenye njia zake sahihi. Na katika mlango wa bid'a kubidiisha unaingia humu. Ndugu yangu, usisubutu kumbidiisha mtu haraka haraka. Hilo jambo la kubidiishana ulama wamelikalia kimya wakasalimika. Mimi niko najifikiria, mimi mwenyewe najifikiria, mbona hao ulama wetu wakubwa, tuache watu wa zamani, wale wakina Ibn Baz, wakina Al-Albani, wakina Ibn Uthaymeen, wameishi na watu ambao ni majirani zao katika ulamaa, wanajulikana katika bida waziwazi, bali wanajinasibisha kwenye maashaira waziwazi na kukataa uwepo wa Allah kuwepo mbinguni waziwazi. Lakini kuna watu wasikia wanasema fulani sheikh fulani ni mubtadi, msimsikie Muhammad. Mbona tusikie wanasema? Ndio hii kaida, waqad tawaqafa fihi kibaru al-aimma fasalimu, ulama wakubwa mambo kama hayo wameyamanzia wakasalimika. Wa aqdama alayhi almubtadiuna fasaqatu, lakini sasa vijana ndio wakakurupuka kama chafya, wakateleza wakaanguka. Na hata kama pako mashehe wadogo waliingia katika hili jambo, alibratu biljumhur, kinachotazama ni wale wengi katika ulama wakubwa wakubwa. Acha shawadhi, anaweza kupatikana na mtu katika mashehe ni shehe mkubwa na elimu, lakini shadh, kaenda kinyume na wengine, kwa sababu tabiiyatuhu, aliumbilwa, ameumbiwa na maumbile ya ukakamavu ya ukali ukali, akajikutana kwenye mlango wa dini ameenda hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, masala ya kukufurisha usiingie. Wewe ungaliki mwanzo wa elimu, waachie mashehe. Ukiona mashehe wamekaa kimya, na wewe jifanye kama huyaoni. Masala ya kubidiisha watu achana nayo, hayo si masala yako, ni masala ya Mungu. Mungu ndio atawahukumu watu siku ya Kiyama. Wewe ni mtu wa bid'a, ingia motoni. Wewe ni kafiri, umekufuru, umeritadi, ingia motoni. Allah hajakupa kazi wewe hiyo. Sasa tusiwabidiishi watu, tusiwabidiishi watu. Mbona mtu wa bid'a lazima umseme? Imamu Ahmad amesema kujishughulisha na sala ya sunna na kujishughulisha na kuwataja watu wa bid'a, kujishughulisha na kuwataja watu wa bid'a ni bora kuliko kujishughulisha na sala ya sunna, kwa sababu unajisaidia wewe, unawasaidia na Uislamu.